Enyi ndugu Waislamu, hatuna budi kuleta shukurani zetu za dhati kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye mpaka leo ametujalia miongoni mwa wengi kuwa Waislamu, na kuwa Muislamu hii ni neema iliyokuwa kubwa. Lakini leo tunaendeleza tena Qasasul Anbiya, kwa sababu visa vya mitume ni darsa muhimu kwa walimwengu. Mitume Mwenyezi Mungu, rusuluna mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusul. Mitume wametumilizwa ili wawaonye watu dhidi ya moto na kuwabashiria pepo, ili siku hizo watu wasiwe na hoja baada ya ripoti za mitume. Hivyo kama anavyosema Mwenyezi Mungu, walakad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika kila zama tulituma mitume, ana'budu Allaha wajtanibu taghut, ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu na wajiepushe na taghut. At-tawaghitu kathirun wa ru'usahum khamsa, matawaghuti wengi na wana maraisi wao watano ambao leo hatuwezi kuwataja. Lakini mata yakunu al-insan mu'minan billah, binadamu wakati gani ataitwa huyu ni mu'mini? Idha sarafa shay'an min al-ibada lillahi wahdahu wa taraka duna man siwahu, ni kile kipindi atakapotenda ibada kwa ajili yake Allah peke yake na isiokuwa yeye kuiacha hiyo ibada, huyu atakuwa muumini. Wa mata yakunu al-insanu mushrikan, na wakati gani binadamu anafaa kuitwa mshirikina? Idha sarafa shay'an min al-ibada li ghairi llahi ta'ala, ni pale atakapofanya kitu miongoni mwa ibada kwa asiokuwa yeye Allah. Wal ibada anwa'un kathira, na ibada zina aina nyingi. Wa maana al-ibada huwa ismun, ukisema ibada ni jina ambalo yujamiu kulla ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, ni jina ambalo lina kusanya yote anayoyapenda Allah na anayaridhia. Hiyo ndio maana ya ibada. Na miongoni mwa ibada almahabba, hata mapenzi ni ibada, kumpenda Allah, kupendana baina ya watu kwa ajili ya Allah. Wanadhuru, na kuweka nadhiri ni ibada. Wadhabhu, na kuchinja ni ibada. Fasalli lirabbika wanhar. Walisti'ana, na kutaka msaada kwake Allah ni ibada. Walistighatha, na hata kuhitaji ulinzi kwake Allah ni ibada. Hili ndio lengo la mitume. Na leo insha Allahu kheri tumezungumzia mitume kadhaa. Leo tuzungumzie mtume wa 15 katika silsila ya kuteremsha na Qur'an. Ilikuwa tungekuwa vizuri tukamzungumzia mtume kwanza wa 14, ambaye huyu ni mtume Mwarabu, Nabii Allah Shuaib ibn Yashjan. Ilikuwa ingependeza zaidi, lakini tutapita mtume wa 14, tutaingia kwanza wa 15, lakini mafundi mitambo wao wataweka kwa silsila, tutawatajia kitoka huyu ndo anaingia huyu. Tunamtanguliza wa 15 Nabii Allah Musa kwa sababu kisa chake ni kirefu, na leo tumesitisha darsa za msikitini, na mara nyingi tunaomba mara zote watutakie radhi, watusamehe kila tukitiania kwenda misikitini. Wallahi shughuli zinakuwa nyingi, lakini shughuli zenyewe ni za kidini. Ndio pale tunaposema almashghul la yushghal. Lakini tukipata fursa tutakwenda kula pamoja na wao rihla hizi, hususan kipindi hiki ni kipindi cha Isra wal Mi'raj. Na inshallah khairi, nafikiri wiki hii naweza nikawa Masjidi Mtambani, naweza nikazungumzia habari za Isra au nikazungumzia habari za kijamii. Kwa hiyo leo ni azimeni masikio tumzungumze Nabii Allahi Musa, na kesho tukijaliwa fursa na Allah tutamzungumzia Nabii Allahi Shuaib. Kisa cha Nabii Musa madhkurina fil Quran, kimetajwa ndani ya Quran. Wa qissa Musa yanqasimu ila qismain, kisa cha Nabii Allahi Musa kina pati 1 na pati 2, kinagawanyika pande mbili. Kuna kisa Musa maa Firaun wa kisa Musa an qaumihi. Kuna kisa cha Nabii Allahi Musa pamoja na Jazar Firaun, na kuna kisa cha Nabii Allahi Musa pamoja na watu wake Banu Israil. Huo ni ukurasa mwingine, na leo itakuwa ni vigumu pati zote mbili kwenda nazo. Kwa hiyo insha Allah tunataradhilia kwa radhi zenu leo tuelezee pati 1 ya Nabii Allahi Musa, na siku nyingine tuje kuzungumzia pati 2 ya kisa cha Nabii Allahi Musa. Kisa cha Nabii Allahi Musa akthara min 70 mawdhi'a, zaidi ya mara 70 kimetajwa ndani ya Qur'an, au 73 mawdhi'a au amakina dhukira qissa Musa, sehemu zaidi ya 73 kimetajwa ndani ya Qur'an. Utakikuta kimetajwa katika Suratu Baqara, kisogea sura za mbele mpaka sura za juzuu ya Amma. Na hizo ndo mathani ambazo zimejaa ndani ya Qur'an. Nabii Allahi Musa ni nabii wake Allah. Allah anasema katika Suratu Qasas, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fir'aun ala fil ard, hakika ya Firaun ametakabbar katika mgongo wa ardhi. Mtu yoyote aliyotawala Masri anaitwa Firauni, na mtu yoyote aliyotawala Ethiopia Uhabash huwa anaitwa An-Najashiyu, na atakayetawala Italia Rome au Roma huitwa Kaisar, na atakayetawala pande hizi za Sini China huitwa Kisra. Kwa hiyo Firaun walipita wengi. Tulivyosoma katika hashi ya Isra wal Mi'raj, alipita mtume pahala wajada minha riha tayyiba, alipata pahala pana harufu njema. Akamuuliza Jibril, ma hadhihi raiha, hii ni harufu ya kitu gani nzuri? Asema inna hadhihi raiha ma shatat binti Firauni wa auladaha, hichi kisa cha hii harufu kinatokamana na mama mmoja ambaye alikuwa msusi wa binti yake Firauni na watoto wake. Lakini Firauni wa Nabii Allahi Musa hakuwahi kuwa na mtoto. Sasa ni Firauni gani? Ni kwamba ni vyeo vilivyokuwa vikipatikana Masri. Na maana ya kuitwa Kisra nini? Maana ya kuitwa Najashi nini? Sio mada, tuje kwenye Firauni. Firauni maana yake ni Farao, yani fara ya Farao, firaran, maana ya Firauni mkimbizi. Ina maana wakoloni waliokuja wakitawala katika nchi hii ya Masri hawakuwa wazaliwa pale. Na hata Firauni tunayemzungumza wa Musa asili yake ni Yaman, ametokea Yamani, na alikuwa mweusi, alikuwa mfupi, mnene. Kwa hiyo hata ule Uarabu wa kukorea hakuwa nao Jazari Firauni, na yeye si Bani Israeli, yeye ni Qibtia. Kwa hiyo wakimbizi wameitawala nchi ile, kwa hiyo tunawaita Kiarabu Firauni.
Kwa sababu amefanya dhulma nyingi, basi mtu hata lile neno la Firaun limekuwa limeleta picha mbaya. Hata mtu akiombea wallahi kafanya ufirauni, watu wanashangaa, ayo Firauni ni dhambi mbaya. Hii ni lakabu tu, lakini jina lake hakuwa hilo. Jina lake lilikuwa zuri, alikuwa akiitwa Walid ibn Mus'ab. Huyu bwana Walid alipotokea katika nchi ya Yaman, alipoingia pale Masri, alikuwa tubaa au yubaa atibikh batikhi sorry. Alikuwa akiuza matikiti, ndio ilikuwa biashara yake. Anauza matikiti. Katika kesi zile za matikiti akawa anakimbizwa kimbizwa ushuru wa nchi, mpaka baadaye akawa anauza sanda. Na wakati wowote, iwe usiku iwe mchana, ukimfuata sanda lazima atakuwa anayo. Sanda hizi alikuwa akipata wapi? Alikuwa akiwapigia hesabu watu wanaozikwa. Mtu akizikwa, yeye alikuwa akienda kumfukua na kuiba ile sanda na kuiuza. Alikuwa hana hofu. Ndo mfalme wa nchi ile, serikali yake ilimkamata Jazar Firaun Walid bin Mus'ab. Wakati anapelekwa kwenda kuhukumiwa, tayari ana kipato. Huyu mfalme akawaza, hivi huyu amekuwa ni mtu wa aina gani? Ana akili kiasi gani? Watu wangu wamebweteka mpaka kaingia ndani ya nchi, kafanya biashara hii, anajiajiri. Inaonekana huyu ni mtu genius, inaonekana huyu ni mtu abakari, inaonekana huyu. Sasa katika kumhoji naye akajifagiria, akasema, naam mfalme, hata mimi ukiniweka katika mawaziri wako, kwa hakika nitafanya vizuri na nitakushauri mambo makubwa na utasonga mbele, kwa sababu mimi naona mbele, naona mbali. Hiki ndo chanzo cha ilaq cha Jazar Firauni kusogea sogea kuwa waziri, kuwa waziri, waziri. Baadaye mfalme alivyoondoka, mara yeye katawadhishwa kuwa mfalme wa pale Firauni. Lakini sistimu ya utawala wake hakuiendesha vizuri, aliendesha kwa dhulma. Kabila yake yeye ni Mkibti. Alipopata uongozi akawaita Makibti wenzie kuingia katika nchi ya Masri, akawafanya mabwana na zile sekta muhimu, hata kama hawana elimu hizo aliwaweka, na wenyewe wenye mji akaanza kuwatesa. Ndio pale Allah akasema, inna firauna ala fil ardh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fir'auna ala fil ardh waja'ala ahlaha shi'a. Hakika ya Firaun amefanya kibri katika mgongo wa ardhi. Waja'ala ahlaha shi'an, na akawafanya watu wake matabaka, wagawe watawale. Alikuwa na akili sana, na kiongozi ili aongoze watu awadhibiti, itakiwa awe na akili ya ziada. Kama si mwerevu wa mambo atapelekeshwa na atamalizwa na raia wake. Kwa Jazar Firauni, sistimu ya utawala wake, Mwenyezi Mungu asema wajala ahlaha shi'an, aliwaweka watu wake mafungu. Atampa Swaimu cheo, atamnyima kidogo Sheikh Omar, na huyu atampa hivi, atagombanisha kidogo, kwa sababu wafanyakazi wakigombana ndio tajiri anaishi vizuri, hawezi kumdhuru, hawakubaliani, si kitu kimoja. Kwa hiyo aliwagawa akapata kuwatawala. Wajaala ahlaha shi'an yastadhifu ta'ifatan minhum, akawa ananyongesha kundi kubwa miongoni mwao, akawa amewanyongesha Bani Israil na kuwatukuza Makipti wa Masri wenzie.
Ikawa hawa Bani Israili wao ndo wafagia barabara, ndo wapakuaji mizigo na upakiaji, kila kazi ya udhalilifu. Mabwana na watawala ilikuwa ni Makipti, wamepewa kila sekta iliyokuwepo nzuri. Yastadhifu taifatan minhum yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Mstari huu umetupa introduction ya maisha ya Jazar Firauni ndani ya Qur'an. Kana yudhabbihu abnaahum, alikuwa akiwachinjia watoto wao wa kiume na alikuwa akiwaacha watoto wao wa kike. Hao Bani Israili alikuwa ni mfisadi mkubwa. Kwa nini alikuwa akiwachinja hao watoto? Bwana Mtume anatufasiria, anasema inna Firaun raa fil manamihi nara. Siku moja Firauni katika kulala kwake aliota ndoto, na ile ndoto aliona moto usingizini mwake. Tati min indi Baitul Maqdis wa tahriqa dura alqibti wal misriyun wa tatruka dura Bani Israil. Ule moto ukawa umetokea Baitul Maqdis Palestine, ukawa unaunguza nyumba za Makipti wa watu wa Masri, na ukawa ule moto unaacha nyumba za Bani Israil. Na wao Bani Israil na Makipti nyumba zao zilikuwa hivi. Utadhani ule moto una akili. Akaamka katika njozi ile akiwa na fadhaa kubwa, akawaita washauri wake ambao walikuwa ni wachawi, akawaambia walaqad raaitu ruya afsaatni, usiku wa leo nimeota ndoto imenipa fadhaa kubwa. Hii ndoto hii imenisikitisha, imenitisha. Matafsiru ruyaya, ikiwa nyinyi ni wakaguzi wachawi wangu wa ndoto, nini maana hii ndoto? Wakamwambia hii ndoto sio njema, isharatu hamra, taa nyekundu ishawaka barabarani, usipite. Maana hii ndoto tunakupa sasa. Sayuladu ghulamun min bani Israil wasayantahi mulkuka biyadihi, haraka sana atazaliwa mtoto katika kabila la Bani Israil na ufalme wako utakatika mikononi mwake. Hii ndo ndoto inaashiria, na ilikuwa ni ndoto ya kweli. Mala ilaji, tufanye nini hali isitokee? Akasema ilaji ni kuwa watoto wa kiume, ndo watoto wakaanza kuuawa. Au upande mwingine wa historia wanasema wale Bani Israil wakati wananyanyaswa na kuuawa na kupigwa, walikuwa wakisomeshana nuskha wenyewe, wanapeana kwa siri karatasi, wanasema na tuteswe tutakavyoteswa, sayuladu ghulamun min indina, atakuja kuzaliwa mtoto kupitia community yetu sisi, system yetu, wasawfa yakunu khlasu min indihi, na siku moja ukombozi wetu sisi utakuwa mikononi mwake, atatukomboa. Ni kweli katika aya ya mbele alipokuja Musa kwa Firauni anambia arsil ma'ana bani Israil wala tuadhibuhum, mimi nataka unipe Bani Israili usiwatese. Nimekuja kuwakomboa, na aliwakomboa walikuwa sita, walikuwa 600,000, 600,000, 600,000. Huyu hapa babu na babu akawa wanasomeshana kwa siri. Bwana vipi leo nimepigwa mjeledi mpaka amenivunja mkono. Ambia usijali, atazaliwa mtoto atakuwa mkombozi mkuu kwetu. Sasa wakati wanasomeshana kwa siri, wanasema mpaka leakage siri ikavuja. Akapata hizi habari Firauni, sema kumbe hawa watu mikakati yao ni hii na atazaliwa kweli. Sasa hapa cha msingi ni kuchinja watoto. Basi akawa kila kukicha watoto wanachinjwa. Angalia sigha na irabu za Qur'ani. Kana yudhabbihu abnaahum. Yudhabbihu, hapa kuna tashdidi ya ba. Ba imetiwa shadda, yani ni mkazo kwamba uchinjaji huu wa asubuhi mpaka jioni bila kupumzika.
Yadhbahu, angesema yadhbahu basi nkuchinja kidogo, kwa ile shada yudhabihu, kwa sababu ni mudhari. Hata ukipita kule kwa Nabii Allah Ismaili asema nimeona usingizini anni adhbahuka, hakutia shada udhabihuka, kwamba nimekuchinja kidogo tu, ni amri ya Mungu kwa huruma na kwa mapenzi. Lakini hapa yudhabihu ni tashdidi nzito, hata ingekuwa yadhbahu tushafahamu ni present tense continue inaendelea, lakini yudhabihu ni mtu ambaye alikuwa hana huruma na alikuwa akifanya hivi tena mpaka kule kuchinja, ukijua kulikuwa hakukomi. Wale Makiptu wenyewe wakaandamana wakaenda mpaka ikulu ya Jazar Firaun, wakaambia bwana, tusikilize, hawa watu unawachinja sana na hawa ndo wafanya kazi wetu, mbegu zitaisha, kutakuwa tena hamna Bani Israili. Halafu sasa unataka tumtume nani? Utaka sisi mabwana tukabebe mizigo na wakati wale ndo watana wetu? Akaambia shawiruni, sasa nifanyeje? Ambia cha kufanya, mwaka huu chinja na mwaka ujao waachie, usiwachinje ili wapate kuzaana. Basi ikawa mwaka kuacha kuchinjwa, akazaliwa Nabii Allahi Harun. Nabii Harun ni tumbo moja na Nabii Allahi Musa, baba mmoja mama mmoja, Musa bin Imran, Haruna ibn Imran. Kwa hiyo mwaka wa kuzaliwa Nabii Allahi Harun hakupata mashakiri yoyote, lakini mwaka wa kuchinjwa ndio ulikuwa mwaka wa kuzaliwa Nabii Allahi Musa, na hapa ndo kulitokea mambo mengi. Tuendelee na aya. Yudhabihu abnaahum wa yastahyu nisaahum innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu. Mwenyezi Mungu anasema na sasa tunataka tuwaneemeshe wale ambao istudhifu, wamefanyiwa unyonge, wamepunjwa. Mani alladhina istudhifuna, ni wakina nani ambao wamefanyiwa unyonge? Banu Israili. Ni hawa sasa Banu Israili. Wanajalahum aimma wanajalahumul warithin, alafu wao tuwafanye viongozi. Wasema imamu jamu yake aimma, yani tuwafanye maimamu, yani viongozi. Baada ya wale hawa ndo wawe viongozi. Wanajalahumul warithin, na hawa ndo tuwafanye warithi wa kila kilichokuwa kizuri katika nchi ya Masri. Ndo maana kule mbele tutakuta aya zikisema asa an yahlika Allahu aduwakum. Nabii Allah Musa aliwaambia watu wake, ya qaumi isbiru, kwa sababu alimwambia Musa, Musa udhina min qablu, kabla haupo tuliteswa sana brother, na hivi sasa tumetarajia wewe ndo mkombozi, bado tunateswa. Maana hata baada ya kurudi Musa bado hakuwa na dola, waliteswa. Sasa mbona hatuoni ilaji? Tumeshasomeshana sana, atakuja mkombozi. Akamwambia ya qaumi isbiru, watu wangu kuweni na subira. Akatumia neno asa, likitumika neno asa na kwa kweli huenda muda mchache hivi sasa Mwenyezi Mungu atamwangamiza adui yenu. Alafu baada ya hapo akikupeni mamlaka, akutizameni, ni mtihani pia kupewa uongozi, na nyinyi mtafanya nini katika ardhi? Mtafanya ufisadi kama wao? Ndio hii aya ya nyuma, wanajalahum aimma, na walifanywa kweli na watu wafanye maimamu. Ndio maana nikasema kisa cha Nabii Allah Musa kina pande mbili. Huo upande wa pili ndio hao Bani Israeli baada ya kufanywa maimamu, Mwenyezi Mungu asema dhalika bi annahum kanu yaktuluna anbiya Allah, kanu yaktuluna anbiya Allah, walikuwa kazi yao ni kuua mitume ya Mwenyezi Mungu kwa uasi walopindukia nao, walikufuru wazi wazi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah sawfa nadhkuruha, tutakuja kutaja habari zao. Wanajalahum lumul warithin wanumakkina lahum fil ardh. Mwenyezi Mungu anasema tuliwaweka kwa maksudi ya hawa Bani Israeli katika nchi hii ya Masri, linuri ya Firauna wa Hamana wa junudahuma, ili tumuoneshe tu Firauni na waziri wake anaitwa Hamana na askari wanaopokea amri kutoka kwao, Yale ambayo yahadharun walikuwa wakiyaogopa kwamba hadharahum, hivi sasa muda mchache yatawafika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana tabia, akikufichia mambo, akikutaka yakufike pale unapoya escape, unapokimbia ndio yanapotokea. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni kusalim amri kwake kila wakati. Kisha Mwenyezi Mungu asema inna fir'auna wa hamana wa junudahuma, inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Nuni ya taukid, hakika Firauni moja, pili waziri wake Hamana, tatu hata askari wanaopokea amri kutoka kwao, kanu khatiin, hao walikuwa wakosa wakubwa. Khatiin ni mtu anayekosa na kurudia rudia, ina maana walikuwa wakichinja mara kwa mara. Sasa hapa aya inatuonesha hata wale askari kwa kupokea amri tu hawakusalimika na dhambi hii. Ina maana kama wewe ni mfanyakazi, bosi wako akikutuma kitendo kiovu kikitekeleza, na wewe umeingia ndani yake, ndio maana yake. Yuko bwana mmoja zamani anamwambia mfanyakazi wake, nipe waraka, nipe karatasi, nipe na hiyo kalamu, nataka nitie saini mtu fulani kunyongwa. Akaambia, na wilha anta, naogopa, beba mwenyewe mzee wangu. Ambia, kwa nini na wakati wewe ndo kibaraka wangu? Ambia, naam, mengine ukinituma nitafanya, lakini miidamu umetia nia kuua mtu, hata mengi kusogezea hiyo kalamu, na mimi pia vile vile nitaandikwa miongoni mwa wauaji. Hivyo tunawatahadharisha wale watu ambao wanaua wezi bila kujijua. Hakuna hukumu ya kumuua mwizi. Mwizi ni kukatwa mkono tu, lakini ile watu wanamfukuza mtu na huyo huyo, ile kuonesha akiuawa na wewe ni miongoni katika watu ambao wamemuua mwizi, wamemdhulumu. Hatari kubwa hii. Kwa hiyo pia vile vile ukipokea amri ya kutekeleza, ya kuteketeza, kudhulumu, au usiseme tumetumwa tutafanyaje, na wewe unaingia ndani yake. Mwaka wa kuchinjwa akawa ndo mwaka wa kuzaliwa Nabii Allahi Musa, na mama yake Musa akafikia saatu makhadha wa qabilatun amamaha, akafikia mama yake Musa muda wa kujifungua, uchungu umemkamata kisawasawa, na wale askari wapokezi wako mbele yake. Hatusemi kwa vibaya, tunasema kwa vizuri. Wanasema asili ya huu ujumbe wa nyumba kumi kumi ulianzia kwa huyu bwana, ili kuwajua watu wake, nani ana mimba, nani hana mimba. Kwa hiyo aliweka wajumbe kwa mamake Musa, tokea mimba inakuwa wanaiona. Ameshikwa na uchungu mamake Musa, tayari askari washakuja kumzingira, anasubiriwa mamake Musa atazaa mtoto gani ili apate kunyongwa. Angalia uchungu ambao angepitia mamake Musa. Na mamake Musa akapatwa na muhma, akapatwa na wasiwasi na hofu kubwa. Miezi 9 hii, alafu mimi nizae kitu kizima kinyongwe tu bure bure. So kashaona wenzie wengi. Alivyokuwa na wasiwasi mamake Musa, hofu kubwa ikamwingia. Lakini bahati nzuri ulimwengu wa mbinguni kwa sababu umekamilika, huu hauna wasiwasi. Kwa sababu nyie binadamu mna wasiwasi, ndo pale Mwenyezi Mungu akateremsha instruction zake, hidayati zake, irshadati zake, miongozo yake. Pale pale yasema wa auhaina ila ummi Musa, wa auhaina ila ummi Musa. Haraka sana tukampelekea wahi, tukampelekea maagizo mama yake Musa. Mama yake Musa alipata wahi. Sisi tunamjua sahibul wahi ni Sayyidina Jibril. Wahi wa mama yake Musa haukuletwa na malaika. Wahi wa kuletwa na Jibril unakuja kwa mitume mursali. Wale mitume marasuli 313 tunawasimulia, wale ndo wanaopata wahai. Na Mwenyezi Mungu asema wauha rabbuka ila nahli, pia Mwenyezi Mungu alimpelekea nyuki wahai.
Sasa na Jibrili alikuja kuzungumza na nyuki, itakuwa shughuli kubwa. Na kule kwa Adam asema fabatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru. Ina maana na Jibrili alikuja kuongea na kunguru, itakuwa kibarua kikubwa. Kunguru make mwingine anakuwa muha ilai, mwingine mabuuth, mwingine anafunuliwa, mwingine anatumwa. Huu wahai wa namna hii ilikuwa ni ilham. Hata waja wema wengi wanapata ilham, mawazo ya kheri katika vichwa vyao. Hata Mtume asema idha tasabat ummatu, umati wangu ukitukana nana, hurimat alaihimul barakatul wahi. Aya, sorry, wakiacha kuamrisha mema na kukataza mabaya, hurimat alaihimul barakatul wahi, watanyimwa baraka za ufunuo. Ina maana wahai unaendelea, lakini wahai unaoendelea ni ilham. Ilhamu inasaidia ndoto za kweli, mawazo ya kweli, hisia ya kweli. Ndio pale Mtume asema fattaqu firasa mu'min liannahu yanzuru min nurillah, ogopa macho ya moyo ya muumini, anaangalia kwa nuru ya Allah. Muumini kwa ule wahai na irshadat na ilhamu aliyokuwa nayo, akiutazama machoni tu akujua wewe si mtu mzuri. Umekuja kuposa kwake bila istikhara, akikutizama tu asema huyu anafaa. Anasema fi qulubil arifin, kuna watu wanajua mambo tu, anaweza akajua jina lako bila kumtajia. Kwa ilhamu zinaendelea. Lakini umma ukitukana na Mtume sema saqatat min ainillah, utatoka katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma ukitukanana ni vitu ambavyo havifai. Hadithi hiyo iko. Kwa hiyo mama yake Musa alipata ilham. Ilhamu inamwambiaje? Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi la takhfi wa la tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Mashallah. Katika aya zilizotumia fasaha na balagha kubwa ndani ya Qur'ani, na hii miongoni mwayo, fi tilka al-aya au fi hadhihi al-aya fihi amrain nahyain wa bisharatain. Ni aya moja ina amri mbili, ina makatazo mawili na ina bishara mbili. Amri mbili za mwanzo tumemwambia mama yake Musa an ardhiihi, huyo mtoto ukimzaa mnyonyeshe, usijali mama. Fa idha khifti alaihi, ukiogopa kwamba utanyang'anywa, fa alqihi fil yam, basi huyu mtoto mdumbukize kwenye nini? Kwenye mto wa maji, kwenye kisima, tena yam kirefu kile. Sasa mimi naogopa nini? Naamrishwa nini? Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu, mara nyingine anakuja vice versa. Ndio mambo ya Mungu, pale unapoona mara nyingine pana madhara akaleta manufaa. Pale unapoona hapa bwana pana manufaa, ukatoka patupu kala hasara. Ndio maana ukisema dharun wa nafi'un min asma'illah, madhara na manufaa yote ni majina ya Mwenyezi Mungu. Laisa biyadi fi biyadihi almakhluq, haya madhara na manufaa hayapo mikononi mwa viumbe, yapo mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inatakiwa useme madhara na manufaa anayemiliki ni Allah. Kwa hiyo mnyonyeshe au mdumbukize kwenye maji. Hizi ni amri mbili. Ama makatazo mawili, la takhfi wala tahzani, usiogope kwamba nikimweka kwenye maji atakufa. Usiogope, hiyo sio kazi yako. Wala tahzani, pia vile vile usipate huzni kwamba sasa mimi nimekosa ulezi, hiyo usihuznike. Angalia, hii ni ilham. Bishara mbili, inna raduhu ilaiki, tunakuhakikishia tutakurudishia huyu mtoto, na si kumrudisha tu akawateja hana elimu. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya miongoni mwa mursali, mitume tena uli la azmi, wenye ishara nzito. Huyu atakuwa miongoni mwa mitume. La haula wala quwwata. Kwa hiyo mama yake Musa, askari wako pale, anapata ilhamu kwa sababu alikuwa ni mwema. Angalia Mwenyezi Mungu anavyojua kuzungumza na waja wake. Ndugu zangu, fafirru ila Allah khifafan wa thiqala, watu wote wakimbilie kwa Mwenyezi Mungu kwa mazito na mepesi. Allahu hafidh, Mwenyezi Mungu ndo wa kutuhifadhi, wa kutulinda na shari zote za kidunia.
Ailahum ma Allah, nani atakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a ailahum ma Allah, ama ni nani yule ambaye atakapokuwa amepatwa na mitihani amezongwa, nani atakayemjibia maombi yake? Ni nani kipo kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mama yake Musa basi kabla hajazaa, wale askari wakapata dharura kidogo ya kuondoka. Wanaondoka tu, huku nyuma anamzaa Nabii Allahi Musa. Alivyomzaa akamweka katika thabut, katika sanduku, akamfungia katika tranka, alafu lile tranka akaenda kuliweka katika tanuru la moto, ile kiwewe kwamba hawajaniona, anaogopa. Baadaye akasema la ilaha illallah, ningemuua mwanangu mwenyewe. Alimradi ile papara ya kibinadamu ile. Kisha nyumba yao haikuwa mbali na mto Naili, unapita chini. Basi lile tranka akalifunga kamba lile, akawa amelifunga kamba ndefu, akakiweka kwenye kigingi au kwenye mlango wa nyumba yao, alafu akaliachia. Akitaka kumnyonyesha Musa, saa hizi Musa atakuwa na njaa, anavuta ile kamba, anamnyonyesha, ananyonya, kisha anamwachia. Anamvuta tena, anamnyonyesha, kisha anamwachia. Lakini wanasema Waswahili, ng'ombe wa maskini hazai, na akizaa huzaa tasa. Siku miongoni mwa siku ile kamba ikakatika, anavuta, inakuja kamba, hakuna tena. La haula wala quwwata. Basi lile sanduku la Nabii Allahi Musa likasafiri likaenda. Mabinti warembo waliokuwa katika bustani ya Jazar Firauni wakaliona lile sanduku la Nabii Allahi Musa linapita, wakaliokota, wakalichukua. Allah anasema waltaqatahu ala firauna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Waltaqatahu ala firaun, na wakamuokota Musa watu wa Firaun, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Angalia miujiza ya Qur'ani hii, ili awe kwao huyu Musa adui mkubwa, na ni mtu atakayeleta huzni katika dola ya Bani Israeli, katika dola ya Masri, ataivunja. Lakini hawajui, wanapeleka wanaenda kumlea wenyewe. La haula wala quwwata. Akapelekwa mpaka pale. Alipopelekwa mpaka pale, Bibi Asia binti Muzahim ni mke wa Firaun. Mama huyu Asia ni yule ambaye alisema rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, nijengee kasri peponi. Ana nyumba kubwa huyu mama huyu peponi. Huyu ni mkewe Jazar Firaun. Alienda kumposa kwa yule waziri alokuwa kule kumlea Yusufu kule alikolelewa, ndo alikotokea Asia binti Muzahim. Hizi kaumu hizi hazikuwa mbalimbali sana, zinajuana. Ndio maana nasema mitume ni family moja. Hata Nabii Allahi Yaqubu, tutazungumza historia ya Yusufu, tutaona wakati amepewa kanzu ya Yusufu aliposema wallahi ana ajida riha Yusuf, naisikia harufu ya Yusufu, wakamwambia innaka min dhalalika alkadim, wakamtukana yule mzee, asema uzee umekuzidi wewe. Asema si uzee kweli bwana, mwanae yuko hai. Na hii kanzu asema akiweka machoni tu fartadda basira, ataona kweli. Wa alqa qamisa Yusuf ala wajhihi Yaquba fartadda basira. Alivyoona asema sasa wote tunaitwa na mwana wa Yusuf, naitwa na Yusuf, ambia naam. Basi wakaanza kumwambia, lakini Yusufu kawa mfalme, Yusufu ana majeshi. Kanuna asema mnaniambia ufalme unisaidie nini? Nataka mnaambie Yusuf mwanangu dini yake dini gani? Angalia watu hawa, Ufalme utanisaidia nini? Wakati wanatoka wanakaribia Masri, Yusuf kaja na jeshi kubwa, awa abawaihi, anakuja kumpokea babake, wanakimbizana hawa. Yakubu hawajui, anasema yale majeshi makubwa ndio jeshi la Firauni lile. Unaona kwamba anajua historia, ni jirani na ni nchi ile ile Masri, na mitume wote hawa si wameishi Misri. Haya, mtume gani hajakanyaga Masri? Nani hajafika? Mtume wetu mwenye kipenzi kafika Masri. Isa kapita humo, kila mmoja, Ibrahim na kuzaliwa kina Ismaili humo mji huo huo. Kina Ishaqa. Naam, na Nabii Ismaili si alizaliwa huko huko, kisha baadaye ndo akaenda haram Makka. Kahara hiyo. Wale ni watu wa Firauni? Ambia sio watu wa Firauni, yule ndo mwanao Yusuf na jeshi lake. Kwa hiyo Bibi Asia binti Muzahim, yule waziru malia, si alikuwa na kiongozi wake? Basi huyu ndo alikuwa binti yake, mzee Muzahim akiitwa. Na Firauni alivyoenda kumposa, alienda kuposa uposi wa kibabe. Alipofika ambia yeye Muzahim, zawijna bintak. Bibi Asia alikuwa mdogo sana, lakini alikuwa mzuri. Ambia niozeshe huyu binti. Baba akashangaa, asma innaha saghira, mtoto wangu mdogo hawezi mambo ya ndoa. Akasema la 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 la, anaweza huyu, kesha wiva huyu, wahuni wale analika huyu. Asema mdogo huyu. Ambia basi nitakuwa sasa hivi. Angalia uposaji gani huo kwa mkwe. Akamwambia basi usiniue. Akamuita Firaun, akamuita mwanae Asia, ambia Asia, mtizame huyu bwana huyu, kisha ua wangapi? Isalimishe mwenyewe roho yako na mimi isalimishe, olewa mwanangu. Akamuoa Asia binti Muzahim, akawa ni mke wake. Japokuwa kuna baadhi ya kauli wanasema hakupata kumpata kimwili, baadhi wanasema na wengine wanasema sivyo, kwamba alikuwa akitaka kustareheka anamuita ya Asia, uridu kilifirashi, Asia njoo basi mke wangu, niko na hamna wewe, njoo nitulize. Akitaka tu tarkib, Asia anasema tabaan, nami hata mushtaqun ilaik, hata mimi na hamna wewe mme wangu, lakini mimi naona aibu kuingilia na kimwili na wewe. Ambia le tastahiyin, kwani unaona aibu? Ambia naona aibu kufanya mapenzi na Mungu, wewe si umesema ana rabbukum lala. Sasa basi tuache, baadaye tutaongea baadaye, lakini Mungu mimi nafanya hayo. Ambia waungu hawafanya. Ambia basi basi basi, akanajitia dhiki. Haikuwa na sifa za kijinga tu Firauni, haikuwa na sifa za kijinga. Hata zamani alikuwa akienda mbali kujisaidia. Waziri wake anamwambia Hamana, watu wanakuona wewe unaenda kujisaidia, kwa hiyo watu watasema Mungu hana tofauti na sisi, yeye ataka uungu tu. Sasa nifanyeje, nitaishije? Ambia jenga, wanaita nini, self contained, choo cha ndani, mtazame hata mimi ninacho choo. Asema hii sunna hii kaianzisha Jazar Firaun. Yaani msije mkaletea fatwa zenu na nukuu nukuu tu, lakini ndio hivyo, akatengeza choo ndani. Siku moja mama Asia anaingia toilet, anamkuta anajisaidia, ambia la haula wala quwata, we Mungu gani na we unajisaidia? Ambia wallahi nilikuwa sijisaidii. Ulikuwa unafanya nini? Ambia jana usiku niliumba mende, kwa hiyo ndo nilikuwa nimewatia roho. Si jamaa wewe, nichungulie. Ambia angalia mwenyewe. Ilivyochungulia fatahawala, ili Mungu kumpa mtihani Firauni, kweli kinyesi chake kikawa mende. La haula wala quwata, kikawa mende kabisa. Kuna wale matunda tunaita mastafeli au matopetope yale, ilikuwa akila akienda chooni akitema zile mbegu zake, wanatokea ndege wale wa kuashiria mvua wanaitwa mbayuwayu, walikuwa akiruka. Alikuwa na mambo makubwa. Miaka 40 hata zuka mafua hajai kuugua. Siha ikamghuri, asema ana rabbukum. Hakusema tu mimi Mungu wa juu, aliona pawa ya mali, pawa ya nguvu, pawa ya mambo, anaona kama anaumba. Kwa sababu mtu ile njia atakayoishika ni walihi man tawalla. Ukitaka kukufuru basi Mwenyezi Mungu atakusaidia huko huko.
Wama Allahu bidhallamin lilabid, Mungu hamdhulumu mja, bali mja mwenyewe ndio hujidhulumu nafsi yake. Inna hadainahu sabila bwana, imma shakiran wa imma kafura. Ukiamua kukufuru, ya Allah twende tutakupeleka kukufuru. Ukiamua kushukuru, utaitwa. Katika shakiran kafuran, hapa senta, hapa kuna kitu ikhtiari, maamuzi yako, na Mwenyezi Mungu hatangulii yale maamuzi yako, anakaa nyuma ya maamuzi yako, kama muendesha ghuraba lile kokoteni lile. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anakupushi, unaenda kulia, unaenda kushoto, wewe unataka tu upushiwe, atakupushi. Jazar Firauni huyu akamuoa Asia. Sasa bibi Asia ndo mtu wa mwanzo kufungua lile sanduku la Nabii Allah Musa, ambaye idbahuhu bisura, emfungua. Tunasikia mtoto anacheza cheza humo ndani, kama ni wa kiume auawe sasa hivi. Akafungua sanduku la Nabii Allah Musa bibi Asia. Ile kufungua lile sanduku, la haula wala. Na huyo Asia aliuawa baadaye na Firaun. Kufungua wanasema awwalul lahadha idrak, yani mwanzo wa kukipenda kitu kwanza uone. Mke wako umemuona, ukishamuona inaingia katika brain kuna coordination kubwa mpaka moyo ukajibu habari. Sasa alivyofungua tu lile sanduku akamuona Nabii Allah Musa, akaona kile kipaji chake cha uso. Na Nabii Allah Musa naye na uchanga wake kupiga fulu zake za macho, kaona uso mtukufu wa mama Asia. Basi pale Mwenyezi Mungu akatia mapenzi makubwa ya Asia kwa kitoto kile, na Nabii Musa akampenda Asia automatical. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firaun anasema ish ibn ghulamun au jariya, huyo vipi huyo, wa kiume au wa kike? Asema huyu ni kidume huyu. Asema idhahuhu bisura, mchinjaji wangu, kata shingo yake, pengine kitoto chenyewe ndio hicho hicho cha kunimaliza. Waqalat mratu fir'aun qurratu aynin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Akasema mkewe Firaun, mama Asia, qurratu ainin li walak, mume wangu huyu mtoto umemwangalia vizuri, ana nini? Ambia huyu ni kitulizo cha macho yangu mimi pamoja na wewe, yani nampenda. Kwa hiyo la taqtuluhu, na kuomba usimuue. Kila mtoto sio mbaya kwako. Ambia nimesema ua. Ambia la, usimuue, nimesema ua. Asema wallahi huwezi ukamuua. Mara nyingi si tunasema wanawake ni madhaifu, lakini wanawake Sheikh Omar wana nguvu nyingi kweli kweli, na ndio maana wakitaka kwetu jambo sisi wanaume linakuwa. Hata wale waposaji mara nyingine anasema ili bwana ukubaliwe binti, mama akubali. Kama mama mtu hajakubali, woi. Ni kweli nguvu za mwanamke wajua ziko wapi? Kwa sababu mwanamke anaweza akaona mpaka kiungo chako cha uzazi hata hatishiki. Lakini mimi nawe ukipita kwa mwanamke, ya lahu min sha'riha ma ajmala, umemwona yule dada zile nywele, umeiona ile nywele ile, Allahu akbar, astaghfirullah astaghfirullah. Ya lahu min ainaiha ma, umeona macho, yani kama ananiita, kama analia. Nimemwona mwanamke ana macho, ana pua hiyo, yani kitu kidogo we taathira. Sasa Bibi Asia akaonesha nguvu alizokuwa nazo, akamuita Jazar Firauni ndani. Alipomuita pale akalegeza sauti yake. Unajua mwanamke asema ni masdaru sakina, akipitisha tu vidole kwenye ngozi yako unapoa, unatulia, jazba zinakuisha. Akamuita Firauni, akamkandakanda, akamtomasa, akamwimbia zile nyimbo zao wanawake, akacheza cheza kidogo, akalegeza kidogo, akamuonesha mali mwengu. Firauni anaambia sasa, mme wangu. Wenyewe wanawake wana maneno yao, wanasema ukitaka kumpiga mzinga mume wako subiri uwe kifuani mwake ndo unaomba pale. Wanasema maneno kama haya. Na mtu akiwa katika 50 hizo lazima atoe, kwa sababu akili yake haiko sawa pale. Au utanijengea nyumba, Hata ndege hana, ambia nitakununulia na ndege tena, hata nchi ya Marekani nzima, taifa lote nitalinunua uishi wewe. Kashachanganikiwa, uwezo huo unao? Atasema yote, alimradi haja zake zipite. Alivyotomaswa tomaswa, kukandwa, ukamanda wote umemwisha. Sasa mme wangu, mi yule mtoto nitaka nilee. Wajua mimi na wewe hatujapata riziki ya watoto. Asa an yanfaana, maneno yanasema chumbani hayo. Asa an yanfaana, huenda akatufaa. Na limetumika neno asa. Ni kweli Nabii Allahi Musa aliwafaa kwa sababu alisababisha kupatikana imani kuu ikakita katika moyo wa Bibi Asia. Sasa mume wangu, usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani? Firauni anamtizama mke wake kwa mapozi tena, ambia amma laki fa naam, mke wangu inshallah chukua lea, amma li fala hajata la, lakini mimi na mambo yangu, mimi sina mpango naye. Lakini si ndio ushakubali tena? Angalia Mwenyezi Mungu, ile batili kubwa au kumtetea Musa, kamtuma mwanamke. Mwanamke ni mwanamke bwana. Akapona Nabii Allahi Musa. Wanasema alikuwa akikua haraka haraka Nabii Allahi Musa, lakini katika makuzi yake kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha. Alikuwa kama Firauni amejifunika shuka na mama Asia, basi pengine wanataka kufanya starehe zao. Musa akifika pale anafunua lile shuka, anawaudhi. Firauni anasema nyota njema huonekana asubuhi. Huyu sijui yule, mambo ya kitoto haya, mambo ya kitoto haya. Mara Musa hamki dedede mpaka ng'ang'anie ndevu za Firauni, mpaka anazia uchungu. Hichi kijana au kijini hiki sio kile hiki, angalia alivyonitoa damu hivi. Anasema mambo ya watoto haya, mtoto wangu mtundu mtundu. Anasema utundu huu. Baadaye alipokuwa shanza kutambaa, basi Firauni alikuwa na mushtama kikao, akasimama akawa anaongea na watu wake, amekaa kwenye kiti, lakini ule mzuka wa kiongozi na msisitizo, jamani majeshi mwe makini, ulinzi, akasimama kwenye kiti kuongea kwa msisitizo. Nabii Allah Musa hakuchelewa, asema hili adui la Mungu litanijua leo. Pale pale akaenda akasimama kwenye kiti. Akasimama kwenye kiti, Firauni anakuja kukaa, akakivuta kile kiti, alikaa chini, alidondoka, fedheha kubwa hii. Mfalme kadondoka, Mungu kadondoka, haya kubwa. Hasira alokuwa nao alikibeba Musa hivi, asema kibni dhihadain, nipe sime nitachinja hivi na huyu na mbaruza baruza. Akaya mama Asia, nini? Ambia usiniambie nini, mtoto mwenyewe ndo huyu huyu, wallahi ndo huyu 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 ndo atakaye kuja kunimaliza mateso. Juzi kanifanyia hivi, leo kanifuta ndevu, mwisho atakuja kunitoa roho yangu. Huyu anayezaliwa ni adui yangu. Kama Mwenyezi Mungu anasema liyakuna lahum aduwan wa hadha, adui yangu. Mama Asia asema basi basi mume wangu, basi basi, mimi nakuomba kitu kimoja kama mkeo. F210, mpe mtihani kidogo, mpe on test huyu mtoto. Akifaulu mtihani basi ni mtu mzima mnyonge, akifeli basi jua ni mtoto. Chukua choice hiyo, nisikilize kama mkeo. Fa akhadha baina jamri wa tamr, akachukua kaa la moto linawaka, akatafuta koko ya tende inafanana na lile kaa la moto, akaeka kwenye kisosi, akamsogezea Nabii Allahi Musa, na Musa akatambaa, anatizama atakula tende atakula moto. Na Musa naye si mjinga hivyo, ni ile moto kwa sababu gani? Akaifuata ile ile tende. Mama Asia asema la haula wala quwwata, lakini asema inna Allaha ghalibun ala amrihi, Mwenyezi Mungu ni mshindi juu ya mambo yake, anasimamia mwenyewe. Basi Musa anachukua ile kaa, anachukua ile tende, akaja mbio Jibril akamzungusha Musa mkono wake, akachukua kaa la moto bila kukusudia. Tena Jibril akamng'ang'anisha Musa, kaungua, kamletea mpaka mdomoni. Alipofika mdomoni likaunguza ulimi, akalia, akatema. Ingekuwa ni yeye mwenyewe asingeweza kuchukua eti afikishe mpaka mdomoni, hata kama awe mtoto, pale pale angeba taghayyar. Aliungua sana Nabii Musa katika ulimi.
Na hapo ndo chanzo cha Nabii Allahi Musa kuongea na kifee. Aya za mbele tutaziona zikisema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, alafu wahlul uqdatan min lisani, ondosha kifundo cha ulimi wangu. Sababu Nabii Allahi Musa ulikuwa ukimuuliza, akikuuliza za asubuhi hasemi za asubuhi, za asubuhi, yani kwa tarkibu maneno yale. Kwa hiyo si mfasaha. Hata baadaye katika kulingania alisema wa akhi Haruna huwa afsahu lisani minni, nitume na kakangu Haruna, yeye anaongea vizuri kuliko mimi. Akaungua, akaambiwa unaona sasa, unaona sasa. Kisha ungua pale, akapona Nabii Allahi Musa. Pozi kidogo tuswalini, tutaendelea inshallah.